Alright. SNM 255 kama kaa za mgoba tena mjako MC za Super Junior. E bana, moja ya kati ya stori kubwa ni inahusu show ya mwanamuziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz, Simba la Masimba, ambapo ametikisa wengi kinoma noma kwenye show yake huko Marrakech nchini Morocco, ambapo kulikuwa kuna ugawaji wa tuzo za CAF zilikuwa zikifanyika huko. Wanakwambia kwamba kabla ya Diamond Platnumz kupanda kwenye stage, watangazaji waliokuwa wakisimamia tukio hilo la ugawaji wa tuzo walimwaga makopa kopa kwa Chibu Dangote Diamond Platnumz kuwa ndiye anayewakilisha bendera ya Tanzania kwenye anga la kimataifa. So ni moja kati ya tukio lililowafurahisha wengi pamoja na rais wa FIFA na Achraf Hakimi wakionekana kutikisa vichwa vyao kwa Diamond Platnumz wakiimba wimbo wa Komasava. Na utakumbuka wimbo wa Komasava ni wimbo ambao ni remix kati ya yeye Chley, Harrison, lakini pia na mtu mzima Jason Derulo kutoka nchini Marekani. And of course ni ngoma kali kinoma noma ambayo imeleta mabadiliko makubwa sana nchini Tanzania, lakini pia hata kwenye challenge ya tuzo za Grammy pia challenges zilikuwa nyingi, kwa nini siingie vitu kama hivyo, lakini watu wanakuambia hapana, haikukizi vigezo, ingawa ni ngoma kali kinoma noma. Sasa kupitia show hiyo bana, jamaa muonekano wa kukubaliwa sana na wazungu, wazungu wamemuelewa kinoma noma, yani kiasi kwamba tuzo zile zimefanya mabadiliko makubwa sana, tuzo za CAF ambazo zilimfanya Diamond Platnumz iwakilishe Tanzania. Kwa sasa hivi sisi bana Tanzania tumeingia kwenye nafasi kubwa ya soko la kimuziki. So bana, tushukuru sana CAF Awards 2024 ambapo wametufanya tuendelee kuwa juu kinoma noma, lakini nitakukumbusha bana kwamba dau bana la Diamond Platnumz linazidi kupanda kasi, yani ili afanye show basi kuna kiasi ambacho jamaa anakitaka kingi kinoma noma, ambapo nasema kabisa, ambapo nasema mimi kupitia SM 255 kwamba kama hujajipanga basi Chibu hawezi kuperform kwenye show, inabidi ujipange vizuri sana. Utakumbuka March tarehe 6 2024 mwaka huu, Sallam SK aishia kusema dau la Mondi sasa hivi ili afanye show si chini ya dola za Kimarekani 100,000 ambayo ni kama milioni 255 kwa sasa. Ah, aisee, nikaona da bana noma sana. So bana Diamond Platnumz amezidi kupanda gharama sana. Mtoto ambaye amepambana ametoka mbali kinoma noma, kwa hiyo bila milioni 55 jamaa hawezi kufanya show. Lakini pia kwa mujibu wa African Facts Zone, mbali na gharama hizo pia anahitaji kukodiwa ndege binafsi na pia mwandaaji anapaswa kutoa chupa ya whisky. Haya bwana, bia 12, chupa 24 za maji wakati wowote, taulo 12 za kujifutia uso na pia kupatiwa maradhi mengine muhimu yenye ubora wa hali ya juu. E bana, star wetu huyu, mimi nikukumbushe kitu kikubwa kabisa, lazima ukumbuke unapohaso basi mafanikio yanakuja kwa maana kwamba jinsi unavyopambana, changamoto unazopitia, mafanikio yanakuja yenyewe. Diamond anakwambia alishawahi kusema kati ya ngoma ambazo sikutegemea kama zingekuwa hot duniani ni Komasava. Sikuwahi kutegemea. Yani alifikiri labda kuna ngoma kama Shu na zingine zingine ambazo yeye alikuwa anafikiria, lakini mwisho wa siku ngoma ambayo imekuja kutrend, imekuja kutembea yani kwa kasi kinoma noma ni ngoma ambayo hata hakufikiria. Imagine leo akamkosha mpaka Jason Derulo akaona bana, mimi niingie hapa nifanye remix bana, vitu kama hivyo, japo imepondwa na watu wengi sana. Harmonize alisha kusema huwezi kuchukua tuzo za Grammy kwa kuimba nyimbo za kusalimiana. Tukasema haya bana, ni unajua kwenye muziki kuna kitu inaitwa ushindani, na ushindani lazima kuwepo na zile kuonekana kwamba mimi ni bora zaidi, lakini sisi tunasema Diamond ndo anaipeperusha bendera ya Tanzania, na historia kubwa ambayo ameiweka ni kwamba wakati anaanza muziki wake wengi hatukutegemea. Alipoanza kusuccess, kufanikiwa, jamaa alianza kuwafanya wasanii wengine wakubwa kina Chege, wasanii wengine wengi sana, hata wakina Alikiba naweza nikasema, yani wote, hiyo haipingwi, walianza kufanya video za gharama sana. So tunasema Diamond ni inspiration, yani ana influence kubwa sana kwenye muziki. Kwa hiyo unapozungumzia kwenye vijana ambao wamekuja kwa kasi na wamefanya influence ya muziki kuwa mkubwa, Bongo Flava kung'ara, Tanzania, East Africa na Afrika na dunia, basi mimi niseme Diamond Platnumz hatuwezi kumsahau kwa sababu ni mwanamuziki ambaye amewekeza. Na kuna kauli ya kusema muziki mimi kwangu ni kazi, sio burudani.
Kwa maana yake akili yake yote amewekeza kwenye muziki. Kwa hiyo ukiheshimu kile unachokifanya, mimi naamini lazima utoboe. Kwa hiyo much respect wa Simba Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi niseme tu kwamba kuna wengine wako nyuma anawalisha. Yaani sizungumzi kauli kwa ubaya. Yaani anawafanya familia zao zinaishi. Kina Baba Levo wako pale. Au sio? Haya bwana, kina Zuchu wako pale, kina Lavalava wako pale, kina Mbosso wako pale. Sasa ndio hivyo pia. Kwa hiyo ukiangalia, unaangalia jamaa kwamba ana mchango gani kwenye hata kwenye maisha ya watu wengine, kwa sababu leo ameajiri kupitia Wasafi Media, kaajiri watumishi wengi pale. Ukiangalia pia WCB ndio hiyo lebo ina wasanii na kuna Wasafi Bet pia ameajiri. Kwa hiyo tunasema kwenye taifa na mchango, ukiachana tu inspiration kwenye muziki, lakini pia kwenye taifa na mchango. Kwa taifa la Tanzania naamini kabisa kuna wakati naona kabisa mchango wa bwana. Bwana, ladies and gentlemen, I'm going to chako MC Super Genius. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha, itakuwa mpango mpango, lakini maisha yanaendelea, si ndio? Tunaendelea kufikiria vile ambavyo tulikosea makosa ya 2024. So ikifika 2025 tujikosoe wapi tuweze kumove on. Kwa hiyo inawezekana ukajilaumu ukaona umekosea sana, lakini 2025 ndio mwaka ambao tunaenda kufanikiwa zaidi, au unasemaje? Bwana, tuko leo na story kali kinoma ambao Morocco bana, Marrakech huko CAF bana imemfanya Diamond Platnumz aendelee kuwakilisha bendera ya Tanzania.